Mzazi mwenzako au ilikuwa vipi? Kula nyama ambazo sijaiva vipi?
Sasa kwanza nichukue mshikaki mmoja nile. Bado nakula baba.
Kula kula kula.
Nakula kwa macho.
Boazi hawezi kula kwa macho, hapendi hivyo vitu.
Si hiyo tabia kula kwa macho kweli.
Ngoja na tuone.
Hivi na nusu umefunzwa kweli kula kwa macho?
Jamani hizi nyama hizi.
Labda kameramani vipi?
Hapana, hii tabia hatunayo.
Akae kwa tulie. Hapa ni kitu ambacho kipo hivi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Hata msibani wangu kuna zile sekta muhimu.
Sekta muhimu ya.
Ndio hizi hapa kwa upande wetu sisi.
Sisi tunapenda hizi ndo sekta zetu. E bana, tupo zetu na Ashanti hapa. Kama unavyoona kinachofanyika hapa ni nyama zinachomwa.
Yaani nyama choma kwa lugha nyepesi.
Ndo ile wanakuambiaga kula nyama nyamaza, hiyo sasa inafanyika baadaye, lakini kitu kinachofanyika hapa ni kwa ajili ya sherehe ya Bobiele. Lakini sherehe hii inafanyika kitofauti kidogo, kwa sababu wengi mmezoea kuona kwamba sherehe zinapigwa mamiziki hapa na nini na nini. Saizi hapa tungekuwa tuelewani, lakini hii hapa iko very different na zile ambazo wewe umezoea kuziona. By the way, tuko kwenye stori zetu za kawaida, Ashanti Mabrandi akiwa anachoma nyama zetu hizo, anatuchomea nyama sisi, kwa sababu mimi najua chitako ule ala. Mambo vipi Ashanti?
Niko poa.
Kama kawa eh?
Kama kawaida.
Yaani wewe kila sekta unapendezea. Kwenye kuchoma nyama umependeza, kwenye utangazaji unapendezea, sijui tukuweke wapi sasa, tukuache wapi yani?
Nataka mnipe jina yani na salamu mniwekee sehemu kabisa.
Ujengewe sanamu. Na Tiboazi yeye imekaa vipi? Wewe unaonaje hili swala?
Hapo kwenye sanamu bado hapo pambana sana. Kwenye sanamu.
Pambane sana. Pambane sana.
Jamani, jamani, jamani. Awake umeshaniponda wewe, nani anisifu? Haya.
Wewe unatakiwa upambane sana sana sana.
Pambana tu kuna sanamu.
Amnipe basi jina la upambanaji basi.
Sanamu ipo inakuja.
Na jina lako lenyewe linaweza liko fresh. Ashanti Mabrand.
Okay.
Mabrandi. Means mabrandi sinabeba uhalisia wa vitu vingi. Yaani brandi nyingi sana. Mabrandi, yani sio brandi, mabrandi ni mengi hapa.
Ni mengi sana.
So kama ukija ukiwa kwenye utangazaji ni brand, ukija kwenye kuchoma nyama brand. Kwa hizo ukizichanganya sasa yanakuwa mabrand.
Ndio inakuwa mabrand.
Ndio hapo hapo. Sema nyama unajua kuzichoma, ujifundishiaga wapi?
Masuala ya wanawake hii. So unakutana kuna ile nyumbani nini?
Ule ujuaji.
Na tunatembea tukae kila siku hapa nyumbani. Ushamba unakuwa unapotea kidogo.
Unaelewa? Maana kamera yako ilitakiwa ikae tumuone Ashanti vizuri, watu wamuone Ashanti na nyama zake. Position nzuri iko kule. Yeah. Sasa lakini naona zimenona kabisa, hamna sosi ile kwa ajili ya kuweka hivi kuifanya iendelee kunona.
Kunona lazima.
Okay.
Lazima.
By the way, watu watatuuliza hapa tuko wapi kwanza? Tuko wapi, tunafanya nini na kwa nini tuko hapa?
Hapa tupo Bede kwanza.
Okay.
Location ipo Bede. Sehemu za wajanja.
Kwa wajanja.
Wauni wote wako huko. Nasema kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kwanza tumepata nafasi ya kukutana kama familia.
Yeah.
Na aliyetukutanisha hapa ni mmoja tu ambaye ni mzazi ambaye amezaa mtoto wa kike. Unaelewa? Amezaa mtoto wa kike. Japokuwa toka leo lakini lazima sisi kama familia ya Ashanti Mabrandi pesa ipo lazima tuba. Sasa hapa ni uzazi. Msione kwamba mbona nyama zinachomwa nini, mambo yanakuwa ni mengi na huko nako hakuishiwagi matukio. Hii hapa ni sherehe ya uzazi. Ndio maana ukisikia brand inatakiwa na vitu tofauti.
Yeah.
Leo hapa wafanyakazi wenzangu wanatakiwa wale hii hapa.
Yes.
Tuseme ule anayejikuta ni mtangazaji, ni msanii, ni dancer, karibuni.
Mtangazaji anakula. Yeah, anakula
Utatumia
Kula nyama nyamaza.
nyama.
mishikaki nini kitu kama hicho.
Yeah.
Ukitaka na ile kitu cha baridi nini, kamnyeso lazima
Kamnyweso.
Kamnyweso lugha
upate.
Yeah.
nyepesi. Machozi ya simba.
Vijana bila kamnyeso yani tuseme tukio liendi vizuri.
Machozi ya Simba. Vijana bila kamnyweso watapoa sana. Natakiwa muwe na kamnyweso, mambo mengine yaende.
Kamnyeso ni lazima.
Yeah.
Unaelewa, ndio kwa maana tumekutana hapa kwa siku ya leo. Hata kwa wale ambao uko mbali, karibu sana, japokuwa hutotumia chochote lakini karibu hata kwa macho.
Njoo tuangalie, angalia tukodolee macho. Ashanti, nitamani kuuliza kitu kimoja kwa sababu pia tuko hapa tunapiga stori zetu za kawaida.
Ndio.
Maisha ya kila siku ndo yako hivi, watu wanachoma nyama na mambo mengine yanaendelea. YouTube channel yako bwana, ile nilikutana nayo siku moja, nasema Ashanti baada ya kufanya kazi kwenye TV Kasako wapi na wapi, amekuja ameleta sasa, amefungua sasa YouTube channel ya kwake mwenyewe.
Ndio.
Ile kwanza tunataka tujue wazo la kufungua YouTube channel yako lilitoka wapi?
Tuseme swala la kufungua YouTube channel yangu ni idea ya familia yangu pia.
Okay.
Tuseme mama yangu ndo mtu ambaye, jamani, toeni kwanza kelele.
Uleta kamfuniko hapo.
Yaani nyinyi wote tokeni hapa, tokeni hapa. Mnaniwekea kelele, tokeni hapa.
Leta mfuniko kwanza.
Mnataka nyama, mnataka nini?
Nyinyi wote.
Ashanti mdogo wako huyu?
Yote familia nzima hii. Kaeni kule, kaeni kule.
Familia nzima.
Sitaki wa kunijazia hapa. Kaeni huko.
Bora kuna nini?
Tokeni wote, sitaki kuona mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa bibi, sitaki kuona hata mmoja.
Sema mnapiga kelele sana. Na sisi tupo zetu kwenye reality show, sio kwamba haya mambo yote tunakata.
Na hiyo wanatia kelele.
Guys, natamani kujua kutoka kwa Ashanti idea ile, lile wazo lile ulisema lilitoka kwa bi mkubwa, ikawaje?
Wazo lilitoka kwa bi mkubwa. Bi mkubwa kaniambia kwamba wewe hutaki tena kukaa hapa nyumbani. Mara leo umetoka, mara hivi na hivi na hivi. So sisi hapa ni wanadamu. Na hiyo kazi unayofanya sio ya babako, ni kazi yako, unaelewa, ama umeajiriwa.
Yeah.
Mwisho wa siku ukitaka kuwa na uhuru na vitu vyako, fanya wewe kama wewe.
Wewe kama wewe.
Kwa sababu muda ambao unajisikia kufanya kazi ndio unafanya kazi. Unaelewa, kusema kwamba leo ndo najisikia kwenda location naenda, lakini kusema kwamba ile ndio napigia simu, mbona mwanao afiki kazini au mwanao mbona anapenda kutembea, sitaki kusikia chochote. Wewe kama unaweza niambie hilo swala tulifanyie kazi. Kama moja mbili tatu nini familia tunaelewa hakuna ambaye hajapeleka mtu mambele.
Okay.
Japokuwa so unaweza ukapenda kwenye media tu kwamba mimi nina shangazi na mtoto wa mjomba, Kama ni familia tumezipeleka. Nikaona isiwe mbaya, akaongea na ndugu yake huko, ndugu yake akafungua. Ndio mpaka sasa hivi mnaniona na mimi nina YouTube channel yangu. Hiyo lakini sio TV.
Ile imekaa vipi ile? Ni kwamba ni nini?
Ile pale imekaa
Ni broadcast peke yake ambayo itakuwa inafanya mambo mengine au vipi?
yaani vitu tofauti tofauti. Ukiona leo nimepost hichi kipokee.
Okay.
Ukiona leo nimeleta hichi kipokee. Sio kwamba ni TV eti na mimi nitasimama ndugu mtazamaji ni Ashanti Mabrand TV.
Kwa hiyo ile ni kwamba wewe hatutokuona ukimhoji Polo Bugatti, Nyagomani.
Nitamhoji kutokana na kitu ambacho kinahusiana na mimi kwenda kumhoji.
Okay.
Siwezi nikamhoji tu vitu ambavyo havihusiani na swala langu, no. Kama kuna challenge ambayo nataka kufanya naye lazima niende nikamhoji. Kama kuna kitu nimekiona ninatakiwa nikamuulize lazima nifanye hivyo.
Okay.
Lakini ile sio TV.
Boazi, umeona nyama?
Naona nyama hapo.
Nyama hizo
Ese.
Nisikia kula nyama nyama. Ila kuna wengi watafaidi kula kwa macho na kwenyewe. Alianzaga hiyo kauli, alifikiria sana kula kwa macho.
kula kwa macho ila nguvu ya kusema ndio imeshaishia hapo.
Ni nzito hiyo kauli, fajio vipi hapo?
Da, hizi zinanifanya nini na meza mate kama nini mzee.
Kuvuta picha wewe ndio upo mbali afu unaambiwa kula kwa macho. Utahisi nini hapo?
Da, mwanangu kuna mambo mengi ya kuhisi, lakini ninavyoambiwa kula kwa macho, hiyo kauli ni ya kichoyo kwanza. Hiyo kauli imekaa kichoyo.
Hapana, sasa kichoyo, unajua hiyo kauli aliyoanzisha alifikiria sana. Kwa nini? Unajua kuna ile pale unatamani lakini upo mbali. Kwa hapo labda unaweza ukaandaa kiugali chako hapo unakuwa unaangalia zile nyama ya Ashanti anachoma, wewe unavutia kwa kumeza tu huko unakula na mambo yanaenda, ndio unatumia kula kwa macho.
Hakuna kitu kama hicho jamani.
Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Hebu Ashanti, tuambie kitu kimoja. Unajua watu watakuona Ashanti ni mabrand, by the way, kila mtu anakuona kwa jicho lake kwamba una mambo mengi unafanya, sijui Ashanti, kila mmoja anakutazama kwa vile anavyoweza yeye kukudefine kwamba Ashanti bwana hajatulia hii, umeona eh?
Na kila mtu anadadisi kwenye mambo yake anayojua yeye.
Sasa mimi nilitamani tupate ushauri kidogo. Unajua ni maisha na tunayofanya hasa kwa hao watu ambao au madada ambao mabwana zao wanakuwa wanaenda Marekani wanawaacha hapa, alafu sasa wanakuwa wanatumia pesa makosa, yani tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria.
Mimi niseme wengi labda wazazi wao hawajawahi kuwafundisha maisha na hawajawahi kukutana na changamoto ambazo kuna familia zingine tumekutana na changamoto.
Au tutoe nani kwanza humu nini?
Maji.
Majivu. Tutoe majivu eh.
Majivu tuyakunguta hivi, mtachafuka nyinyi wote hapa
Sasa tupo kwenye reality show.
kweli.
Si tupo kwenye
Lakini mkape ungeongezwa eti
hapo mkaa pia unaongeza kidogo, sema hizi nyama.
kweli chafu.
Unajua
Kaa.
Hapa fresh. Yeah, tuendelee zetu na maongezi yetu.
Mimi siku zote waga nawaambia watu, utatoa comment Ashanti unapambana wapi? Hatuoni unachokifanya.
Yeah.
Kwenye haya maisha wanaotufahamu na kuelewa sisi tunafanya nini, wale wanaotutazama na wanaotuona. Na mimi unaweza kaona leo caption yangu Ashanti amepostiwa amesema hichi. Ama Ashanti amepostiwa leo amefanya hichi.
Yeah.
Hujawahi kuona maisha yake halisi anaishije.
Yes.
Kwa sababu kuna maisha ya mtandaoni na kuna maisha halisi ambayo tunafanya.
Yeah, maisha ya kweli.
Kwa hiyo nanitazama mabinti wengi najua mnaharibu pesa, leo fashion imetoka, unataka na wewe utoke nayo nini? Mme ameagiza vitu Afrika na kupasha wewe usimamie, ndio imekuwa every day amesema kwamba leo anaenda kwa Mazani. Leo ameenda Mlimani City naye tumuone amependeza nini vitu kama hivyo.
Mlimani City. Alafu hiyo sio kwamba wanaume zao ndo wanapenda hivyo kwamba mke wake na yeye aonekane ameenda Mlimani City, ameenda wapi huko Sky City, ameenda yani zile sehemu ambazo ni za starehe.
Sehemu nyingi za starehe mwanaume anaweza akatoa pesa.
Yeah.
Hajaongea kwamba hii pesa uitembeze 1 2 3. Lakini akakuangalia wewe kama mwanamke, hizi pesa nimempa atazifanyia nini? Anaweza akajiwekeza mtaji hata wa kuuza nyanya, anaweza akaweka mtaji wa kuuza hata viatu vya watoto.
Yeah.
Unaelewa? Yaani anaamini kwamba hichi ambacho nimekitoa kwa ajili ya nani ya mke wangu, labda anaweza akafanya zaidi na ninavyofikiria mimi. Sasa ndo kwanza yeye ametoa hizo pesa, wewe umemwambia kwamba leo baba fulani, mtoto fulani alikuwa anaringa na ile nguo yake, na mimi nimemnunulia mwanangu. Japokuwa hataongea, lakini kuna ile mwanaume anaanza kusema kwamba hivi mimi nasimama wima, kumbe huyu mwanamke hana idea yoyote ya maisha. Unaelewa?
Yaani ana
Yaani unaharibu pesa, yani mpaka mwanaume wako anasema kwamba a, yaani nikipata mwanamke mwenye akili kumzidi huyu, ataona tu nabadilika. Na atasema kwamba mume wangu ni mbaya, kumbe amefanyaje? Ameanza yeye. Vibaya sana wanawake, wanaume ambao wanakaa kimya ni wabaya sana.
Pabaya sana. Akiamua ameamua.
Akiamua kubadilika, umshikie mkono, yani hata mama yake aongee chochote. Kwa sababu kuna upendo wa mama na upendo wa mke hivyo yani.
Kuna wale wanawake pia wanaonga wanaume. Yaani mume wake anatuma hela Marekani, yeye anaonga hapo.
Naonga.
Kazi yake ni kuwaonga wanaume.
Jamani msinichonganishe na watu jamani.
Sisi tunapiga story.
Hapa hii hapa ni story.
Tupo kwenye reality show. Yeah.
Nitakachokiongea mimi mabrandi ndio kwaga kinaenda. Nyinyi watangazaji wenzangu waga muongelee chochote. Mtasikia huyu anakaa mdomo ndo ameongea hivi.
Sasa sawa. Sisi ni lazima tuongee ili kufanyeje kuhakikisha mambo yamekaa poa. By the way, hiyo hali ipo.
Ndio.
Hiyo hali ipo.
Kabisa.
Na wakati tunaongea pale nje ya kamera, nilitamani pia wewe ungeongea hili swala kwa sababu watu wasikie na wafundishike, waelimike in short.
Ndio.
Na waelewe wanachokifanya.
Mimi naweza nikaongea ni chini.
Ni makosa. Yeah.
Wanawake wenzangu wanaonizidi na ninaowazidi mimi. Checheni tumeshapelekewa sifa ambayo kwamba wanawake wengi wanaolewa leo, kesho wanaachika.
By the way, true.
Hicho kitu ndio kipo reality kabisa, tusidanganyane.
Yeah. Yeah.
Mwenzako anaweza kaolewa leo, kesho kasikia amesharudi nyumbani. Uulize shida ni nini, atakwambia ndoa nimekurupuka. Unaelewa? Ilikuwa ni bahati mbaya. Ni kauli hii hapa imesha nani, imeshakuwa vizuri.
Moto umekuwa mwingi sasa. Imekuwa tayari.
Imekamilika.
Yeah.
Unaelewa? Kauli zinakuwa ni nyingi, mara nimerogwa, mara imekuwa 1 2 3. Lakini ulipokuwa unaishi kwenye yale mahusiano, kujua kama siku moja mnaweza mkafikia kwenye ndoa au mkafika mbali, kitu kama hicho. Ila kwa wewe ambaye unapata mwanaume ambaye anakusupport, yupo mambele, siku zote anakuambia fursa ikija ifanyie nini kitu cha maana.
Itumie vizuri
Itumie vizuri fursa.
Unaelewa? Fursa ikija fanya vitu ambavyo ni vya maana. Watu wengi tunaishia kusema kwamba ningejua kuishi ningeishi hivi. Hivyo waga vinakuja mambo ameshaharibika. Ukija kuangalia kuna watu ambao wanawachiti waume zao. Hivyo vitu vipo.
Yeah.
Unaelewa?
sana.
Hakuna ambaye hajazaliwa kwamba eti atafanyaga makosa. Lakini kuna watu wanakosea mpaka wanasema huyu mwenzangu amezidi.
Yaani wanakosea, wanakosea mpaka wanakosea tena na wanakera.
Unasema kabisa huyu mwenzangu amezidi. Hivyo ambavyo anapetiwa kabisa na mtu wake, akisema 200,000 inatumwa, 100,000 inatumwa. Angekuwa ni mtu wa akili tungekuwa tunaanza kumuita na yeye amekuwa boss lady jamani. Sio boss lady wa jina, boss lady wa hela.
Boss lady mwenye hela yeye ndio.
Yaani boss lady wa vitendo.
Usijiite boss lady wakati hata 100 huna.
Wewe boss lady kama mchina the boss lady ana hela.
Huyo ana hela.
Sure.
Mchina ana hela.
Wewe unamwamini mshikaji wako yule.
Mimi nakwambia hivi, sija kukaa na mtu ambaye hana akili.
Okay.
Huyo kwanza unatafuta hela ndio utakuwa rafiki yangu.
Pale Mchina ana hela na ndio maana tunamuita Mchina the boss lady.
Sema nini, tumwache mchina tutarudi kwake. Kwani hivi kwa nini wanawake wasio wanaweka hizi hela hizi kidogo kidogo, akitumiwa hela kama 300,000 ya matumizi na mume wake akahifadhi? Au pia wamezao hawapendi hivyo vitu?
Ah. No, atakwambia kwamba wanaweza kumzoea, atajuaje kama ana mume Marekani? Hizo kauli tunakutana nazo. Unamuita mwenzako unamwambia kwa nini hivi unavyopataga wewe usivifanyie akili. Hata akienda mwingine atakuja. Na hata vikipotea vikiwa ni vya kwangu vitarudi. Unasikia hizo kauli? Yaani hata wewe ambao unashauri unasema kwamba na mimi nitakuja kuonekana najipendekeza. Nisije kuambia mwisho wa siku na mimi natafuta nini, natafuta shobo. Ah ah. Hujakubali mashauri, pita huko na mimi nipite huko.
Yeah.
Na ndio kwa maana 100% watu wengi wananiambiaga kwamba mimi sitaki kuwa na mazoea na wanawake wenzangu. Sio kwamba sitaki kuwa na mazoea nao, kuwa na akili kama za kwangu. Kwa sababu huwezi ukaishi na mtu ambaye hakushauri vitu vya maana. Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu tuseme wanawake wengi hapa nyumbani kwetu wameongoza kunywa pombe, kunywa shisha, unaelewa vitu kama hivyo.
Wanakunywa shisha sana wanawake.
Unaelewa vitu kama hivyo. Sasa mimi japokuwa situmii shisha wala situmii pombe, nitakuja kuambiwa atatuambia nini na anatembeaga na fulani. Unaelewa?
Yeah.
Hivi fulani waga mnamuona aje? Fulani mwenyewe yule ashaga haribika na nini na pombe.
Yeah.
Sasa na mimi nitaonekana mimi baadhi ya wanawake na mimi nimo.
Ni umo ya.
Sasa kwa sababu kujitenga na uonekane kwamba wanavyoviongelea na unavyoishi wewe ni vitu viwili tofauti, unatakiwa unaangalia marafiki wa kutoka nao. Ndio kwa maana hata hao wengine wanakutana na marafiki ambao wanawaambia wakikutumia laki twende Makele tukachukue nguo mbili tatu.
Wenzetu Makele.
Ule sheria yako
Au twende dodo, au twende Dodoli, au tumuite sheria aje hapa apendeze.
mwambie ule sheria yako yeye aje tu apendeze, ajue kwamba wewe mume wako anagharamiaje. Hata siku moja ukimtukana kwamba wewe unalishwa na mwanaume mwenzako asikachukulie poa kwa sababu ndio mlivyozoeshana.
Najua hela ipo.
Lakini wewe kama mwanamke unajielewa, tafuta pesa. Wewe ambao una kusaidia tafuta pesa. Na wewe ambao unasapotiwa na watu ambao uko mbele, angalia hizo pesa ziweke kwa umakini kwa sababu bahati waga irudi mara ya pili.
Mara hizi, mara mbili.
Na ikirudi mara ya pili basi itakuwa Mungu anakupenda wewe, kwa sisi wote umependwa wewe tu.
Unapendelewa wewe.
Ndio hivyo, mnaharibu pesa sana mpaka mnatukera sisi wengine ambao hatuna hela.
Mtu atasema kwamba Ashanti anaongea vile. Unajua maneno unayoongea ni maneno mazito sana. Kwa nini? Kwani yeye hana bwana Marekani na anafanya nini? Mbona hatuoni akibadilika?
Akibadilika hivi.
Mimi siwezi nikabadilika kwa sababu cha kwanza mpaka unione Ashanti nimenunua nguo mpya.
Kwanza bwana unaye Marekani.
Mimi namkosaje hivi kwa uzuri wangu nakosaje kwanza mwanaume Marekani?
Okay, basi tuendelee sasa.
Sawa.
Na anajifahamu baba mtu nakupendaga sana ise.
Kwa nini habadiliki sasa? Hilo swali wanasema.
Mimi kubadilika kwanza sipendagi kutumia filter kwamba eti nipige picha nimeoshwa na MZ, nimeoshwa na nani na nani na nani.
Tunamuona tu yuko zake mjini huko mtoto. Yes.
Mimi sitakaji. Kwa sababu yule mwanaume atatamanika na zile picha.
Okay.
Siku akinikuta live Ashanti nipo nyumbani nimetulia atanipenda na sura yangu mbaya.
Ndo ile mtagombana bure, mtakuja mgombane bure.
Au ndo ile kauli anakuambia utakimbia kama chura.
Hii
Lazima itafikia stage yule mwanaume atasema kwamba nilipenda filter sijapenda nini? Sijampenda mtu.
sijapenda hivyo hivyo ya.
Unaelewa?
Yeah.
Kuna wanaume wanawake wengi wanakimbiwa hapa checheni, tunaelewa na inafahamika. Sasa mimi masuala ya filter waga sina, ndio kwa maana uwezo kaniona Ashanti nimepost na nguo kali, hiyo sio life yangu. Na nikipost na nguo kali basi nilikuwa kanisani.
Okay.
Kwa style nyingi zangu ni za kanisani, lakini kwa nyumbani usinishauri hata boyfriend wangu, navaa vile ninavyotaka.
Komu baba unaye?
Ninaye, mimi nakosaje mwanaume?
Ni mubaba au ni kijana mdogo mtoto?
Yaani mimi natokaje na vijana wa 2000 bana.
Kwa unatoka na mubaba kama Boazi.
Boazi ni mtoto.
Kwa sisi wote bado.
Na nini mtoto huyu?
Bado sana.
Yaani anatoka na wazee wa 80,
Kama Adani kameramani.
Kameramani, kameramani siku hizi naona kama naye tukiangalia uso wake naye bado ni kijana kijana.
90. Ukiangalia uso lakini
Kwa wewe ni mubaba, mi baba ndio inaenda nao.
Mimi natoka na watu wazima bana. Natokaje na watoto 2000? Watoto 2000 hawana roho ngumu. Bado wana tamaa za maisha, nataka akuletee huyu akuletee huyu. Sasa mimi sina moyo wa kuchangia na mtu.
Sema tupe sifa mbili za mababa.
Zamu baba.
Za mibaba.
Wanakuheshimu na wameshaepukana na tamaa zote za dunia, wamebaki na tamaa za kutafuta hela.
Kwani mibaba yenyewe haiombi zile picha?
Zile picha anaziombaje? Na wewe ukitaka kumpa unakuwa umeshataka.
Mm.
Nazitaka, nataka picha. Njoo Afrika. Si unataka picha na unataka uione. Njoo Afrika.
Okay.
Akikataa mbloku, kwani unaenda naye mbali?
Ni kweli kwamba sasa katika maisha yako yote haijai kutokea au mababa?
Wapo, yani unakutana na mtu kabisa anakukall, unaelewa, anakukall.
Mm.
Unajua mimi nakupendaga na ninavyokuonaga mtandaoni, mwanamke umetisha. Nataka kwanza nikuone unavyokuwaga.
Sasa unamuuliza swali, unione umenizaa?
Aone ulivyoumbwa ndani.
Wapo, mimi nakwambia hivi, yoyote ambaye ashawahi kuongea na mtu wa huko, labda nione na mimi naongea ama ni uongo.
Hizo tabia ndo ziko hivyo, yes.
Wengi, asilimia ya watu wengi wako hivyo, lakini sasa inategemeana na wewe. Na mwingine anakuja kutest, ukikubali umekuwa sana wewe ni mpuuzi kama yeye.
Sawa. Hivi nile uwe upo karibu na yule Mchina yule. Kwa nini aliacha yale mambo yake yote akarudi?
Tulimwambia abadilike.
Nilimwambia badilika.
Tulimshauri, alikubali mashauri akabadilika.
Kipindi hicho alikuwa na yeye anaendaga tu kwenye nani sehemu za starehe, si ndio?
Fanyaje, alikuwa anatokaga na yeye out.
Sasa hivi naona ametulia sana pale kwenye mafuta yake ya nani.
Alipoanza kazi watu waliongea sana, ameshuka brand. Hivi unajua hizi brand zetu za nyumbani nazo waga ni jina jamani. Unamwambia mwenzako ameshuka brand, wewe unamuingizia shilingi ngapi kwa siku?
Hakuna. Hakuna.
Yaani mtu kabisa wewe unakaa hapo unamuongelea fulani ameshuka sana. Mimi siwezi nikaishi kama fulani, unamuingizaga shilingi ngapi? Ama mwenyewe unalelewa tu kama wanavyolelewa wengine.
Lakini yale maisha yake ni mazuri by the way unavyoona.
Mimi nayapenda na nitakachomshauri tu aachane na maneno ya watu. Mtu atakuja na maneno yake
Ila mchunga miti,
Oe.
huko
mimi nilihisi nanili Mchina kufanya ile kazi kwa kuwa kuona rafiki yake wa karibu alivyoondoka Marekani.
Yule Bele.
kwa sababu yule rafiki yake ndo ametoa nini?
Ndio Mchina akawa amebadilika.
Inawezekana eti ona comment gani kwenye
Labda yule rafiki yake alikuwa na kishawishi fulani cha kumfanya Mchina kuonekana au muhuni nini kwenye hayo mambo hayo.
apende kupiga picha sana. Apende yale mambo kwenye mambo ya video na nini.
By the
Ndio
Unaona point
way,
maana inaonekana
gani? Unaona ndio mchango
yawezekana kwa sababu mimi nilikuwa kipindi bado Bele yupo hapa yule nani Ojima brand.
Yeah.
Nilikuwa mimi sipo na mazoea nao sana. Unaelewa? Lakini nilipokuja kukaa chini nikaangalia kwamba Mchina ni mwanamke.
Kitu tayari.
Unaelewa? Mchina ni mwanamke ambaye akishauriwa anakaa vizuri.
Yeah.
Nikaona sio mbaya, tumpe mashauri nini kitu kama hicho. Lakini sana masuala ya nani ya kuuza mafuta, mimi nilikuta tu ameshaanza kuuza mafuta.
Ulikuta anauza. Lakini pale pia ni wakala.
Nimetoka Kigoma nikakutana pale sio wakala, anauza tu mafuta.
Anauza tu mafuta peke yake.
Mwamvuli ule, si unajua mteja anataka aje akae. Vitu kama hivyo.
Nasikia kuna mbaba na yeye amefanya yale mambo yote kwa vile.
Mbaba ni baba yetu ule, sio kwamba eti ni mwanaume.
yani
Mwanaume yote ambaye yuko huko ndio amejipamba.
eti kuna mji baba pale
Baba yetu.
Si kuna mbaba yuko kule ambaye ni bwana wake.
amewekeza pale.
Hapana, labda wekeze kwenye kununua nguo, kwenye kununua vitu vingine, lakini pale kwenye mafuta
Amewekeza pale.
Kwenye mafuta ni nani? Mzee ndo ali.
ni mzee ndo alimsupport.
Sure, mzee yuko mbele.
Yuko pale pale. Kuna watu wana hela hapa nyumbani, sio mpaka
Kwa mzee alimsupport mtoto wake aachane na yale mambo arudi pale.
hakuwa kwenye mambo mabaya, lakini alimwambia kwamba kuna biashara utaweza kufanya biashara, nikikupa nitaweza. Haya, mtaji huu hapa, angalia biashara gani unaweza. Akaangalia na akafanya hiyo kazi.
Nyama zetu zimeiva zote bwana. Sasa tunafanyeje hapa?
Hiyo bado hizi hapo. Hakuonja lazima. Wale ambao walikuwa na ukisikia ile kula kwa macho aione, je, kweli nyama zimeliwa au vijana ilikuwa ni miayusho tu.
Ndio kitu ambacho kula ni lazima. Unaelewa kitu kama hicho.
Kwani maisha yako unapenda kuishi vipi Ashanti?
Mimi napenda kuishi vile ambavyo nataka.
Okay.
Usinidadisi kwenye mambo mengi. Mama yangu akikubali kwamba ishi hivi unavyojisikia wewe, niishi hivyo hivyo.
Mama asipokubali.
Asiwezi nikafuata ambavyo mama yangu hajafanya, hajaniambia kwamba fanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo maamuzi yako makubwa yote hapo kwa yanatoka kwa mama.
Yaani waga sina kauli mbele ya mama yangu. Na haito kaga katokea. Yaani kitu namwambiaga hata mzee, mimi siwezi nikasema mbele ya mama.
Nasikiaga unadeka sana wewe.
Kudeka lazima nideke kwa sababu pale mimi ndo first born kwa mama yangu.
First born. Mtoto wa kwanza. Hatari sana.
Kwa baba na mama.
Kwa hiyo wewe mwanaume gani unampenda?
Mwanaume mwenye akili.
Watu wote wana akili.
Mwanaume wote ana akili. By the way, kuna yule anasema mimi natakaga mwanaume wangu
Hawana akili.
Awe hivi.
apende mimi kile ninachoongea.
Nataka mwanaume wangu aniheshimu, nimheshimu.
Okay.
Anisikilize, nimsikilize.
Okay.
Lakini sio kwamba anichiti na mimi nimchiti.
Hapo kuna kuchiti hamna.
Akinichiti, anichiti, lakini asinionyeshe zaidi kama ananichiti. Kuna ile maneno ya kuambiwa na ile kujionea kabisa, yani mwanaume anaingia sehemu yani. Mwanaume kaingia loji pale na demu. Unaelewa?
Yaani live live, yani hapo.
Unamuona alafu ukija akamuuliza akamwambia yule ni dada yake ama ni shemeji yake. Hiyo kitu inakuwa inaniumiza mimi. Lakini kwamba nimeambiwa, siku hizi kushare ni kawaida. Ni share, kushare na mwanaume na mwenzako ni kawaida. Ila nisikujue.
Okay.
Kwa ukimjua unachukua maamuzi gani?
Nitakuroga. Nakuroga.
Hauna uwezo wa kupigana naye nini?
Mimi nipigane na wewe nenda na wewe. Uje uniharibu sura yangu nzuri, nikose mwingine wa kunitamani. Nakuroga.
Sema kasura unajitambia nako kasura.
Aka kwangu niangalie kwanza midomo, mtoto midomo, macho, pua.
Ukoo Afu je unipige? Sina mbali.
Hatari sana. Hivi ngoja kwanza, nini ambacho kinasababisha Ashanti asiolewe kwa hapa, ukiachana mababa ambayo uko nayo US?
Basi.
Wachana ji baba
Hivi kwa hapa kinachokufanyia usitaki kuolewa nini? Mimi najua sio kwamba najua hutaki kuolewa, na kama hutaki kuolewa basi unawazingua wanaume.
au usitamani ndoa.
Yaani mimi toka bado nakuwa. Nilisemaga hivi, nikipata bahati ya kubeba mimba, bado sijaingia kwenye ndoa.
Yeah.
Nitakaa nyumbani tu.
Okay.
Lakini nikifanyikiwa kwamba leo Ashanti nimeeneza miaka 28, 25, Kwa sababu mimi hata 25 sijaeneza.
Hujaeneza una uko kwenye ngapi?
Sitaki kuongea miaka yangu msije mkanicheka.
Bado mdogo. Watoto wa 2008.
Hatukucheki. Sasa ni ucheka wakati vijana wanakuona ndo wanataka.
Hapana, mimi bado ni mdogo.
Hawataki mishangazi. Sasa hivi watu hawataki mishangazi ya Ashanti.
Watawataka mamishangazi ndio wanaowalisha, wanalishwa na wakina nani?
Kwa hiyo sawa, tuseme huko kwenye 20, 22, 23.
Yaani mimi nikiingia kwenye miaka 25 nitaangalia maamuzi yangu.
Okay.
Naweza nikaingia kwenye ndoa sasa. Unajua ndoa sio kukurupuka jamani.
Yeah.
Hiyo masuala bora uhesabiwe amezaga kwao, sio hesabiwe kwamba aliwahi kuolewa akatoka.
Akaachika.
Unajua sababu ya kuachika? Mwanaume anaja kosa muda huo. Wewe ukija kuishi huku nyumbani wanasema kwa hiyo hali angejenga.
Mwanamke ndo ana makosa.
Sasa mimi bado ninataka leo nionekane ninajisnap. Nimeenda hotelini, nimekula vitu vya gharama. Alafu mwisho wa siku mume wangu hataki hayo maswala. Nikisema kwamba nimeolewa, nimesha nikubali kumsikiliza mwanaume.
Yeah.
Hataki hichi niache, anataka hichi nifanye. Unaelewa?
Yes.
Sasa hapo mimi sijawa na ule muda kusema kwamba baby tusikilizane kwamba sina huo muda wa kuolewa sasa hivi.
Ko sasa hivi bado kabisa.
Sijawaza, lakini akitoka mwanaume ameleta mahari nyumbani, nipo tayari.
Sawa. Hivi mtoto ulimzaa bahati mbaya kupenda?
Mimi nimemzaa tena kwa bahati nzuri.
Relax.
Yaani hapo jibu kwa utulivu.
Relax. Jibu kwa utulivu. Tupo kwenye reality show, tunachoma zetu nyama hapa. Swali nililomuuliza ni mtoto.
Ziishe tule tumalize.
Ashanti ana mtoto wa kiume by the way. Alimzaa kwa bahati mbaya eti?
Kanyama kajaiva vizuri hapa. Mimi
Ulimzaa kwa bahati mbaya?
Ulipenda.
nilipenda mwenyewe.
Ulipenda? Yaani kupenda ni kwamba ulimpenda mume wako, mzazi mwenzako, au ilikuwa vipi?
Mimba.
Kula nyama ambazo sijaiva vipi?
Sasa kwanza nichukue mshikaki mmoja nile. Bado nakula baba.
Kula, kula, kula.
Nakula kwa macho.
Boazi hawezi kula kwa macho, hapendi hivyo vitu.
Si hiyo tabia kula.
Ngoja na tuone.
Hiyo tabia kula kwa macho kweli. Hivi na nusu umefunzwa kweli kula kwa macho?
Jamaa hizi nyama hizi.
Labda kameramani vipi?
Hapana, hii tabia hatunayo.
Akae kwa tulia. Hapa ni kitu ambacho kipo hivi. Mtu kishaamua, yaani ukizaa umeshaamua. Kwa sababu mpaka mimba imeeneza wiki, utakuwa umeshajua dalili kwamba mimi hapa ni mjamzito. Wewe ndio unaamua unatoa ama unaacha. Sasa ukiacha umeshaamua, unaweza kumjua kumtangazia mtu kwamba nizaga bahati mbaya. Kaka, tumeamua kwa sababu ungetaka kufanya abortion ungetoa mwenyewe.
Sio kwamba bi mkubwa alikuwa anakulinda sana hataki kutoa mimba.
Bi mkubwa kwanza mpaka mimba yangu imeeneza miaka 10.
Miezi.
Mpaka mimba yangu imeeneza nani miezi 9.
Yeah.
Nilikuwa sipo karibu na bi mkubwa. Bi mkubwa alikuwa ipo mjini hapo kwenye biashara zake na mimi nipo nyumbani hapa nani Checheni.
Ulikuwa wapi? Ulimpigia simu ukamwambia sasa nahisi kama nina mimba.
Alipigia simu, mimi naanzaje kuwa na jeuri ya kumpigia simu kwamba nina mimba?
Aliambiwa na watu wengine.
Atumuone mwanao vizuri, akapiga simu. Unasikia 1 2 3. Nikamwambia hivi, mimi sina mimba.
Ukakanusha kabisa.
Ukagoma, ukaficha kwanza siri.
Sasa shuleni siendi. Unaelewa? Mama shuleni anafahamika, akapewa tena taarifa akaniuliza. Nikamwambia mimi nina mimba tena ni ya fulani. Akasema si umeamua kuzaa? Umeamua kulea mtoto. Mama, sikubembelezi tu kwa sababu ni mjamzito. Kaa lea mimba. Huyo mtoto yule atozaliwa mimi sipo hapo. Unaelewa?
Lazima aje.
Sijakataa mjukuu, mjukuu ni wa kwangu.
Okay.
Umeshaniambia una mimba afu tena baadaye nisikie kwamba eti yeye mimba imetoka. Mimi na wewe mtu na mama yake umeisha.
Unaishi kabisa. Okay.
Mimi nimekuzaa na utazaa wa kwako.
Unakuwa hapo hapo.
Mimi lakini kuniona huko kwamba eti mama nasikia pambana, wewe si mwanamke, pambana huko huko. Lakini huyo mtoto hatozaliwa.
Na mimi sipo hapo. Na kweli alikuwa anakuja anakaa siku mbili anarudi. Watu walimuongelea sana, wewe unamwachaje mtoto ni mjamzito nini, lakini anasema mimi huyo mjukuu wangu nitambeba, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kumbeba. Mimba inakuwa imeshakuwa kabisa kubwa. Nakumbuka hapo ilikuwa kama imebaki kama wiki tu. Kama ilikuwa imebaki kama siku ngapi. Hakufanya mambo mengi. Na mpaka nilivyokaa kwenye mazingira,
Yeah, mtoto atuharibia reality show yetu.
unaelewa, nikakaa mpaka kwenye mazingira kama hayo, nilikuwa sitembagi na mtoto. Unaelewa? Na mpaka sasa hivi kuna muda mtoto wangu kuna sehemu mimi siendagi naye.
Na sio ulikuwa unamwachia mtoto kwamba unamficha watu wasimjue.
Mwenye mtoto nani, mwenye mjukuu wake ndo alikuwa anakataa.
Yeah? Kwa hiyo ulipenda kabisa kuzaa ni kutoka moyoni.
Nilipenda. Toka hapo Leli.
Tupo kwenye reality show. Eh bana, mtazamaji wa Moz Public TV, sisi tuna story nyingi sana ambazo tungepiga hapa. By the way,
Muda si rafiki.
muda si rafiki. Lakini ngoja tuache mambo mengine yaendelee. Tunataka tupande juu kule tuone nini ambacho kitaendelea na kule, lakini pia tutakujuza hizi stories zetu zitaendelea. Ashanti tuko naye hapa, ana mambo mengi ya kushare na sisi lakini pia upendeze kwanza.
Niache kwanza nipendeze jamani.
Sasa hivi ana channel yake inaitwa Ashanti Mabrand, eh?
Yaani mabrand online.
Ashanti Mabrand Online.
Msahau ku like, comment na kusubscribe ili
Watu waende kule wa subscribe.
kabisa mapema.
Taarifa zote, yeye alisema sio wa taarifa, yeye alisema ni wa matukio tofauti tofauti, yale ambayo unayaonaga. By the way, kuna zile challenge zile, kuna zile wanasemaje zile wanafanya, kuna vitu mbalimbali anafanya kule kwao. Unaenda pale utakutana na mambo yote ambayo wanafanya kule. Lakini pia sisi usiache kusubscribe kupitia Moz Public TV, like, share na comment, utakuwa umetisha ile na manoma. Niko na Mr. Adani ambaye ameifanya picha yetu ikae kama fresh, lakini pia tunakula nyama hapa. Tupo tunakula nyama, tukutane baadaye kule.
Aje.
Bye.
Nawapenda.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.